Baada ya maandamano ya wanafunzi wa Nyamira National Polytechnic kugeuka vurugu na kusababisha maangamizi, ambapo mwanafunzi mmoja aliuawa kwa kupigwa risasi na polisi. Mwandishi wetu Peter Onsare anaripoti zaidi.
Brian Arisa, mwanafunzi wa mwaka wa pili anayesomea teknolojia ya ujenzi katika chuo cha kiufundi cha Nyamira, aliuawa kwa kupigwa risasi kifuani katika maandamano ya wanafunzi. Kulingana na mashuhuda, Arisa alipigwa risasi wakati wa makabiliano kati ya wanafunzi na polisi na alikimbizwa katika kituo cha afya cha Itibo ambako alithibitishwa kufariki.
You can shoot the leg, you can disarm him, but Brian was not armed in any way. He didn't have a stone, he didn't have a rungu, he didn't have a panga. All he had was a photo.
Maandamano hayo yaligeuka kuwa ya vurugu ambapo wanafunzi walidaiwa kushiriki uporaji wa maduka, vibanda na mashamba ya wakulima katika eneo la Bunyunyu liliko karibu na chuo hicho.
Ndio sasa wakazidi nguvu maaskari. Sasa walianza hata kupiga maaskari mawe.
Baada ya kifo cha Arisa, wanafunzi waliwasha moto kwenye kituo cha polisi cha Itibo pamoja na maduka yaliyokuwa karibu huku wakililia haki ya mwenzao. Wakulima pia walilalamikia hasara baada ya mimea yao kama miwa, ndizi, mananasi na matunda mengine kuvunjwa na kuibwa wakati wa vurugu hizo.
Shida kidogo, lakini saa hii amechomwa. Kuangalia hivi ninaona imeharibika. Askari, mimi kile nitaweza sema askari walifanya kazi.
Mkuu wa polisi wa kaunti ya Nyamira Grace Amajong alithibitisha tukio hilo kwa njia ya simu, lakini akasema uchunguzi unaendelea kabla ya kutoa taarifa kamili. Hadi kufikia Jumatano asubuhi, uongozi wa chuo ulikuwa bado haujatoa tamko lolote rasmi, huku lango la taasisi hiyo likibaki limefungwa kwa waandishi wa habari. Kwa familia ya Brian Arisa, kilio ni kimoja tu, haki itendeke.
Sasa sijui serikali nisaidie tu. Mtoto wangu mnamjua tabia yake ni nzuri na atumii madawa ya kulevya, ni Mkristo.
Peter Onsare, TV47, Nairobi.
Asante sana Peter Onsare kwa taarifa.